Assalamu alaikum Tanzania, karibu mwanamichezo katika miringe miringe za kimichezo. Ni vita kati ya Jemedari Saidi ambaye ni mchambuzi wa soka la Tanzania na afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi. Kumekuwa na vita kali sana ya kutupiana maneno kutokana kwamba Jemedari jana ametetea Simba walipaswa kupewa mkwaju wa penati. Sasa Zaka Zakazi akamwambia Jemedari ni mwandishi wa Simba ambaye hajaajiriwa Simba. Jemedari anarudi na fakti, anauliza kwenye mechi ya Young Africa dhidi ya Azam FC ya Oktoba tarehe 23, mwamuzi msaidizi namba 2 Kasim Mpanga aliwanyima Azam FC nafasi hii ya bao wakati akihukumu kwamba Dube ameotea, lakini haikuwa hivyo. Dube kama nafasi ambayo ilikuwa angeweza kufunga bao kwenye mechi hiyo. Mwamuzi msaidizi namba 1 Janeth Barama aliruhusu bao la offside la Jibril Sillah kwa kosa hilo hilo. Barama akafungiwa miezi 3. Hii ni double standard. Kosa la kuruhusu bao lisilo halali ni sawa tu na kosa la kukataa bao halali. Hawa waamuzi wasaidizi walitakiwa wote waadhibiwe. Hii inatoa picha mbaya sana kwa mamlaka za mpira. Ukirejea matukio ya miaka yote kwamba Azam FC wamekuwa waathirika wakubwa wa makosa ya waamuzi, unaweza kupata hisia kwamba mamlaka zinahusika. Katika mechi moja, mwamuzi aliyeipa faida Azam FC kafungiwa, aliyegharimu Azam FC hajafungiwa. Zaka Zakazi, hapa nilikuwa naongelea makosa ya waamuzi wanaume ambao waliionea Azam FC tena dhidi ya The Mighty Young Africa. Kasim Mpanga ni mwanaume aliyeionea timu yako wakati wewe umefunga mdomo kuogopa kufungiwa. Mimi nilikuwa nakusemea vipi hapa? Nilikuwa mwandishi wa Azam FC ambaye sijaajiriwa na Azam au nilikuwa saa mbovu inayosema ukweli mara moja moja? Bin Kazumari Mtipa hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba Zaka Zakazi, wakati unatuita sisi waandishi wa Simba ambao sio waajiriwa wa Simba, Azam FC wakati unakula ice cream za Bakhresa kama Zuzu, kwa kuwa ungethubutu kufungua domo muda huu ungekuwa kama Kalikonji. Wacha watu waseme kama wanavyosema, mkionewa mpendelewe pia, wacha waseme. Dunia inajua jana mmebebwa na Kayoko, na unachojaribu kufanya ni kuhamisha mjadala tu, ila kama sio jitihada binafsi za Ramadhani Kayoko mngeminywa jana. Kaa kwa kutulia braza. Kuna shida ya kuwasiliana na bodi ya ligi. Wiki mbili zilizopita vilabu vya KMC na Azam FC vyote vya Dar es Salaam vilikubaliana kwamba wacheze mchezo wao wa ligi kabla ya tarehe 8 ya mwezi wa 12 2023 ambayo bodi ya ligi iliwapangia. Hii ilitokana na ukweli kwamba kwenye ratiba za michezo yao ya mwisho vilabu hivyo vilikuwa na zaidi ya siku 15 mpaka siku ya mchezo wao huo. Yaani ratiba ya ligi inatoa mwanya kwa vilabu kukaa zaidi ya siku 15 katikati ya msimu bila kucheza mchezo wote wa ligi kuu, kichekesho cha karne 21. Kwa sababu yoyote ile inayoweza kusemwa, lakini timu kadhaa kukaa zaidi ya siku 15 bila mchezo wa ligi, kuna zingine zinacheza na hizi timu za eneo moja hakuhitaji hata ukusafiri. Ni kitu cha hovyo ukitaka kuwa mkweli, mpaka vilabu vinakubaliana kurudisha mchezo nyuma. Kwa hiyo watendaji wa bodi wao hawaoni chochote aise. Halafu kitu kingine kilipeleka vilabu kuomba kucheza mchezo huo mapema ilikuwa ni kuipa nafasi KMC ambayo ina mchezo tarehe 11 mwezi wa 12 2023 dhidi ya Tabora United ugenini. Kichekesho ni pale vilabu vilipokubaliana na kupeleka makubaliano yao kwa bodi ya ligi kuu wiki mbili zilizopita, lakini bodi wao wamekubali ombi hilo na kulipitisha tarehe 5 mwezi wa 12, huku vilabu vikiwa vimeshapanga mipango ya mechi ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 12. Mtu mwingine anaweza kusema mbona ni siku moja tu nyuma ya ratiba, lakini ni jambo la kiufundi na linatumika kwenye kufanya maamuzi mengi ya kiufundi na kiutawala. Hili andiko lilikuwa lingine ambalo umemuita mwandishi wa Simba alikuwa anaipigania Azam FC, wakati wewe unakula ice cream za Bakhresa kama Zuzu. Kwa kuwa ungethubutu kufungua domo muda huu ungekuwa kama Kalikonji. Wacha waseme kama wanavyosema, mkionewa, mkipendelewa pia wacha waseme. Dunia inajua jamaa, dunia inajua jana mmebebwa na Kayoko, na unachojaribu kufanya ni kuhamasisha ama kuhamisha mjadala tu, ila kama sio jitihada binafsi za Kayoko mngeminywa jana kwa bao 2-1. Kaa kwa kutulia braza. Jemedari anarudia, dunia inajua jana mmebebwa na Kayoko, na anachojaribu kufanya Zaka Zakazi ni kujaribu kubadilisha mjadala, kama sivyo basi jitihada binafsi za Kayoko ziliwabeba Azam FC. Ni Jemedari Saidi akiendelea kushikilia msimamo wake kwamba jana Simba Sports Club wameonewa na waamuzi wa mchezo wa jana. Kama sio mwamuzi, Simba jana alikuwa anavuna alama 3 na Azam alikuwa anakufa katika dimba la CCM Kirumba. Hizo zote ni fakti ambazo Jemedari amezitoa kwa sababu ameona Zaka Zakazi akisema kwamba Tanzania kuna waandishi ambao Ni wa Simba lakini sio waajiriwa wa Simba, na kuna waandishi ambao ni wa Yanga na sio waajiriwa wa Young Africa. Sasa yeye anamuuliza, je, wakati anaisemea Azam FC alikuwa ni mwandishi wa Azam ambaye sio mwajiriwa wa Azam, huku yeye wakati huo angejaribu kuzungumza chochote angefungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Unaungana na Jemedari kwamba jana Ramadhani Kayoko ameipa Azam faida.